Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is uses of wish plus would. Wish and plus would, right? Tuko katika topic ya matumizi ya neno would. So today's lesson ni wish and then plus would. Wish uki plus would unapata maana in Swahili language, natamani ninge, right? So today's lesson tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema natamani ninge, right? Natamani ninge kuona, natamani ningemuoa, natamani ninge, anatamani ange, tunatamani tunge. If you don't know how to say natamani ninge in English language, let's dive in the lesson, right? Wish plus would is used to express an intention, right? Wish uki plus would huwa inaelezea an intention, nia au kusudia, nia au kusudio, right? So katika lugha ya Kiswahili tunapata jinsi ya kusema natamani ninge, right? So kama unataka kusema natamani ninge in English language, let's look how to form sentence. Tuangalie jinsi sasa ya kutengeneza sentensi. So this is the structure how you say natamani ninge, right? Mfumo wa kusema natamani ninge. The word wish, this one is a verb, right? Neno wish ni kitendo. Hiki ni kitendo ambacho kinabadilika kwa ed. Wish, wished, wished, wishing, right? The structure how to say natamani ninge imetengenezwa katika mfumo wa simple present tense. Simple present tense iko vipi? Simple present tense huwa inaundwa kwa kuanza na personal pronouns and then tunachukua kitendo katika infinitive verb or present verb, right? And the word wish, as I told you there, ni verb, is infinitive verb or present verb. So let's look at the way we form. Let's look at how it's formed. So tutaanza, as I told you there before, this one is simple present tense, right? Simple present tense huwa tunaitengeneza kuanza personal pronouns kwa kuanza na viwakilishi nafsi or noun au jina, then tutatua tunachukua kitendo. As I told you there, wish is a verb, right? I wish, you wish, we wish, they wish. Kati ya he, she na it kitendo huwa kinaongezewa s or es. So the word wishing is miongoni mwa vitendo ambavyo vinaongezewa es. Kama kitendo kikishiwa na ch, kitendo hicho kinaongezewa es, right? So katika he, she na it tutasema he wishes, she wishes, it wishes, right? I wish, you wish, we wish, they wish, he wishes, she wishes, it wishes, right? Baada ya wish tutachukua tena personal pronouns or noun. Means natamani ninge. Hapa tunapata natamani. If you say I wish, means natamani. I would, ninge. I wish I would. Natamani ninge. So katika mfumo wa kutengeneza jinsi ya kusema ninge, tunaanza na personal pronouns or noun, right? I, you, we, they, he, she na it, would. And then tunachukua infinitive verb, right? So kama unataka kusema natamani ninge, unabidi useme I wish I would. Natamani ninge. You wish you would. They wish they would. Wanatamani wange. Wanatamani wangefanya hii, inabidi uweke kitendo cha infinitive verb, kitendo cha kawaida like come, go, speak. Those are infinitive verb. So we say I wish I would, you wish you would, we wish we would, they wish they would. Katika he, she na it kitendo kinaongezewa es, right? So the word wish is verb also, so that's why tunaongezea es. He wishes he would, she wishes she would, it wishes it would, right? So baada ya the word would, as I told you there, tunachukua kitendo katika infinitive verb. Infinitive verb ni kitendo cha kawaida like go, come, say, speak. So the word would has contraction. Toka tulipoanza tulikuwa tunajifunza pia kwa contraction. Contraction ni ufupisho ambao native huwa wanatumia sana. So kama utatumia contraction, you sound naturally like a native speaker. So kama ukizielewa contraction utakuwa mzuri katika kusikia, right? Na kama ukizitumia utakuwa mzuri katika kuongea. The contraction ambazo zinapatikana katika the word would huwa yanaondoshwa haya maneno. This word are removed. This word are removed. And here we put a apostrophe here. So we say I'd, you'd, we'd, they'd, he'd, she'd, it. I wish I'd. No, I would again, we say I'd. I wish I'd. You wish you would. They wish they'd. He wishes he'd. She wishes she'd. It wishes it. Right? Then chukua kitendo chao katika infinitive verb, utakuwa umekamilisha jinsi ya kusema natamani ninge, anatamani ange, tunatamani tunge. So now let's look examples.
I wish I knew her address. Natamani ningejua address yake, right? Natamani ningejua anwani yake. Number two, she wishes she'd visit Tanzania. Anatamani angetembelea Tanzania, right? They wish they join our instruction. Wanatamani wangejiunga na mafunzo yetu, right? So the last one, number four, my mother wishes she'd see you. Mama yangu anatamani angekuona. So that's for today. This is how we say, this is how we speak, and this is how we write. Practice, you know how to speak and write. As I always say, there are three types of practicing. The first one, writing down your sentence. Andika sentensi zako binafsi kupitia mfumo wa jinsi ya kusema. Leo tumejifunza jinsi ya kusema natamani ninge. Write down your own sentence through this structure, kupitia mfumo huo, right, za kutosha. The second one is speaking by yourself. Kaa zungumza mwenyewe kupitia structure na jinsi ya kusema nitamani ninge, natamani ninge, right? The last one is finding people to speak to. Tafuta watu sasa wa kuzungumza nao. Utatumia njia tofauti tofauti ulizojifunza, lakini miongoni mwao jinsi ya kusema natamani ninge. So that's for today. Practice, you're gonna be perfect speaker and more fluent. Don't miss next lesson. Thanks a lot for being with me.